Ushindi wa magoli 4-2 dhidi ya timu Kiba. Yeye ni kocha timu Samatta, wamefanikiwa kupata ushindi leo, lakini kumbuka kwamba yeye akiwa kocha timu Samatta misimu yote yanifuate hajawahi kupoteza.
Naona unarudi hapa. Naona unarudi coach kwanza.
Narudi.
Unazungumziaje bwana?
Unasemaje?
Unazungumziaje umeiongoza timu Samatta imeweza kuibuka na ushindi katika mchezo ambao wa kurudisha kwa jamii?
Mimi nashukuru manake mi kocha wa mpira na timu niliyokuwa naiongoza ni wacheza mpira, maprofessional, wachezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo ingekuwa jambo la ajabu nifungwe. Naheshimu timu ya Kiba kwa sababu ina wachezaji na wao timu ya taifa, wengine professional, lakini timu yangu ilikuwa bora sana, na kama tungekuwa tumecheza kwa spidi ambayo nilikuwa nimeiagiza, pengine tungewafunga goli nyingi, na hii tumefanya ili kulipa ile walitufunga mechi ya mwisho. Kwa hiyo leo tukasema tuingie muba wapotee, na kweli wamepotea.
Ndio, naona kuna matukio mawili ambayo uliyafurahia. Save ya Tundamani kule mpaka ukatingisha kichwa ukapiga makofi, lakini goli la Mario.
Yaani unatakiwa ukumbuke kwamba hii ni burudani, ingawa kwamba tuna ushindani, lakini mwenzio akifanya kitu kizuri unafurahia. So far unajua Tundamani ni mchezaji wa kawaida, lakini mwanamuziki ameweza kucheza, amepiga shuti nzuri, ameweza kusave, ilibidi lazima nishangilie. Yeah.
Bao la Mario.
Maana nimeshangilia kwa sababu sio mchezaji mpira na watu walimdharau, mwisho wa siku kafunga. Ni jambo zuri sana.
Mwalimu Abdul Sopu anaonekana alikuwa kama yuko serious sana kuliko kawaida. Ulimwambia nini?
Nimemwambia akawafunga wale kwa sababu walitufunga mechi ya mwisho, akaongea maneno mengi, na nikawaambia kina Mwamnyeto wafanye kila wanachoweza leo Kiba asifunge goli. Kiba akifunga mjini hakukaliki.
Asante sana.
Asante.